Yes, karibu mheshimiwa kwa press ya leo. Tumeonelea tukutafute kidogo kwa faida ya mwananchi especially wa Embakasi South. Tunakuona last election ya 2022 hukuweza kukua, ulitolewa kwa sababu ya zone, na tunaona wananchi wanasisitiza lazima uwe. Unaipokeaje hii kwanza?
Wananchi watasema because ukifanya kazi nzuri na watu wakikumiss, na mpaka sahii hata kama siko bunge, kuna wanyonge wanakuja, kuna watu ambao wameshindwa kutoa maiti hospitali, kuna watu wanataka matibabu, kuna watu wanataka dawa, kuna watu wanataka niwapeleke kazi. Hii ni kazi ya Mungu nafanya, and that is what Sumra is. But zoning nilikubali ajili ya mtu mmoja tu ambao unamheshimu. Baba aliniambia niwachilie Wiper, lazima nimheshimu baba. Baba akisema ashasema. I never argued, sikufuata amri ya watu wengine, ijapokuwa wananchi walisema, because I am loyal. Number one, mimi nilikuwa nimeanza siasa KANU 1997 nilisimama. Hii ni election ya nane nafanya. Baada ya KANU nilitoka, baba alikuwa KANU, nilitoka na baba, tukawa NDP, tukaenda LDP, tukaenda ODM Kenya, ndio tuka settle, na sijawacha baba tangu siku ile. Baada ya KANU, baada ya 2002 baba alipotoka, ndio 2005 tukaingia ODM. So kama kuna mtu ambao unamheshimu na niko loyal naye ni Raila Amolo Odinga. Akiniambia niwache, nitawacha. Because I can't and argue or I can. Baba akisema anajua kwa nini nasema, hata kama mimi ni popular. So wananchi ni ile furaha na raha na vile wananimiss. So wakiniambia hivyo, baba ataamua.
Ni kipi unafeel ya kwamba yule mheshimiwa mwenye hako hajakifanya, ukipata nafasi unaweza kitimiza kwa nafasi yako?
Mwanzo amefanya nini? Number one, alipoingia kijiji mzima Mukuru kwa Njenga imebomolewa. Mpaka mimi nilikula matia gas na wananchi wangu nikawekwa ndani Mukuru kwa Njenga ikibomolewa. Ilipobomolewa bado nikatoka nikaambia wananchi msitoke, kaeni hapo, kotini niko nao. Mimi personally Sumra, ikitokea moto kwa kijiji niko pale, ikitokea shida kwa kijiji niko pale. Saa hii kuna shule tatu current MP amechukua na watu wake wako kwa ofisi. Number one ni hii ya MCC, watu wake wanachukua mshahara.
Kik ilok kaka irekod.
Number two, Ruben Secondary, watu wake wanachukua mshahara.
Kiwa record kichungi to chunga achunga kiloko kamano. Kendo dhi lokre ka ng'ato watch.
Number three ni shule ya Kware, na hii shule ningeomba Ministry of Education ichukue, hawezi kuendeshwa na mbunge na watu wake.
Adhi ginene baadaye. Aparo. Aparo because ma anya keto kata e YouTube.
Number four, huyu
Record, record.
YouTube just just.
jamaa hataki kuona kabila ingine. Number five, basari inagawiwa ikiwa na mapendeleo.
Dhi keto e YouTube mano.
Ah, mara tu.
Number six, kuna kesi juu yake ya milioni 100, 95 million tuseme, hata ilikuwa kwa magazeti. Nataka watu wajiulize, tumemweka huu mbunge eh? Wakati ya Sumra hakuna query ya basari, hakuna query ya CDF, hakuna nini.
Kwanza mar YouTube iketo kama, iketo kama.
So huu mtu kama ameshiba aende.
Donge aparo awene gin short short akete TikTok.
Na ningeomba Wakamba, usipigie mtu wako because yeye ni Mkamba. Hapo ni Nairobi. Leo jirani yako akiwa Mjaluo ama Mluya ama Mkikuyu, ukiwa na shida watakusaidia. So hapo mkileta ukabila mnajiletea balaa. Tupendane na tuchaguane.
Mheshimiwa Sumra, jina yako ni kubwa especially Nairobi hii.
Ama ng'ina oroni.
Mbona MP, mbona usiende ile kubwa ya juu, maybe senator ama governor?
Amiorna.
Inategemea chama na baba.
Omake mag TikTok.
Mi hata niko tayari mkiniambia governor, senator, hata president niko tayari. Lakini kwenye chama ndio maana nilikuwa napatia mawaidha ndugu yangu, mtoto wangu Babu Owino. Kwenye chama salimu amri, siku yako itafika. Mimi hata chama ikiniambia niende governor ama senator ama president niko tayari. Because nimekomaa kisiasa bwana. I'm the senior most politician in Nairobi County.
Mheshimiwa, maybe swali lingine ni kwamba tangu uambiwe ustep ujiondoe katika election, ulibaki kwenye chama. Ni nini inakuinspire kwa hii chama? Kumaanisha kwamba haujashawishika na vyama zingine zikakuvuta kwamba kuja kwetu toka ODM, maana ni kama ODM walikunyima nafasi ya kuhudumia wananchi wa
Wanakujanga, hata UDA ilikuja immediately, wanasema watanipatia ticket ya senator nini, lakini ile damu yangu, roho yangu ni Raila Amolo Odinga.
Wajua, ukiwa kwa siasa usiende kama malaya hapo na pale. Mimi hata kama nimetulia tu nikijua baba atanipanga. Nimetulia nikijua baba atakuwa president, na bado niko na imani na maombi. This time mimi sijui Ruto, mimi najua Ruto shauri ya ba. Ruto alikuwa rafiki yangu, tulikuwa naye KANU, mimi sina ubaya, yeye ni president, lazima nitamheshimu. Lakini pale baba atatupanga na sisi pia tutaenda hiyo njia. Ni shauri ya upendo wangu na loyalty yangu kwa Raila Amolo Odinga. Huyu mtu nampenda tu bure because ni kama baba yetu na ananiheshimu sana. Saa ingine tunapigana simu, tunasalimiana. Hata nilipoumia, nilipatiwa ajali, baba alinipigia simu akatuma Simba Arati na Abdulsamad hospitali Mombasa. That is why I love baba. Hawezi kusahau watu wake. Ako na watu wengi, lakini he will take time to remember you.
Maybe tu mheshimiwa, according to you, ni nini una feel baba akifanya unaweza enda against yeye?
Mimi siwezi enda against baba. Siwezi, si aliniambia niwachilie.
So,
Nilijua nitaenda kuchukua kiti ya Embakasi South. Baba aliponiambia sasa niende against baba, naenda wapi? Baba pia lazima tuone kwa nini baba anasema. Baba kuna sababu. Because baba aliwachiliwa na Kalonzo ile kiti ya presidency Kalonzo nataka. Tunaelewa kama ukiwa mwanasiasa umekomaa, unaelewa baba is sacrifice, and that is why when he tells me to leave it, I also have to sacrifice. So hakuna kitu ingine tuko naye. Ukiwa na experience, ukiwa umekomaa kisiasa, lazima uangalie vile utaratibu ya chama unaenda, na lazima utii amri.
Okay, hivi majuzi siku hazijaenda sana, Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga alitoa kauli yake akasema ya kwamba hawana mkataba na William Samoei Ruto ya 2027, ila tu mkataba wao ni kuendeleza serikali bila machafuko ya nchi. Sijui kama wewe mheshimiwa na mtu ambaye umekomaa kisiasa, message yako ni gani kwa mzee kama huyo?
Baba ametufurahisha sana because kulikuwa na mixed reaction. Watu walikuwa wanasema baba amefuata tumbo yake, watu wamesema baba ameangaliwa na akapigwa keki. Baba ni mtu mtajiri bwana. Baba saa hii akipiga firimbi pesa zinatoka. Hii chama yenyewe iko strong. Lakini aliposema hiyo, haki ya Mungu, hata ground mimi natembea, wamefurahi because ndio unaweza kuwa rafiki sema hivyo, tunajua baba ako na sababu gani. Lakini sasa kama amesema hivyo, wacha baba aende hiyo kiti. Baada ya baba, mimi sina shida. Kalonzo akuwe president, Mudavadi akuwe president, Weta akuwe president, Matiang'i akuwe president. Na mimi nataka kuambia Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, ulishika baba mkono, ulisaidia sana Central Province. Bado niko na imani watu wa Central msijitoe kando. Watu wa Central, huyu huyu Wamunyoro alipeleka nyinyi kwa Kasongo. Sasa atapeleka nyinyi wapi? Hana candidate. Saa hii mkubali na ishe, baba mumpatie, baada ya baba tupatie Kalonzo, tupatie nyinyi. Hata nyinyi mumetawala ya kutosha jamii, wakati wenu itafika. Na mimi sisemi nini, mimi nataka ukabila Kenya hii itoke. So Wamunyoro, ile kelele unapiga, unajua ulifanyia nini na Ruto. Wewe ulipeleka watu wa Central pale, kisha tena unataka kupeleka pande nyingine. Wewe huwezi aminika. Wamunyoro, wewe wacha kudanganya Wakikuyu.
Mheshimiwa, pia kuna swali ambalo itakuwa makosa kama tutaondoka bila kama hatujalizungumzia swala la vijana. Tuliona especially area yako ambayo ulikuwa mheshimiwa pale, pale ulikuwa pale penye ulikuwa unaongoza, kulitokezea jangwa ambao watu waliuliwa wakatupwa pale kwenye Kware. Jambo hili sijui ulilichukuliaje kama mheshimiwa, na lilikupata kama wewe si kiongozi wa pale. Jambo la pili, hebu ongelesha hii vijana Gen Z. Hebu ongelesha Gen Z na pia tungeomba ucomment kwa ile swala la Kware.
Hizo mwili zililetwa Kware zilitoka nje. Hao watu hizo mwili zilikuja zikiwa zimeuawa pande nyingine, hapo ni dumping ground. Na ililetwa wakati ile vijana walilala. Baada ya kuletwa hizo mwili, tukachanua vijana wakuwe rada. Usiku magari zisikuje, tukafunga hiyo dump yard usiku usikuje. Na hii kitu, hii killing, unajua vijana wengi wameuawa. Ndio maana baba anasema Hii kitu ya wale vijana wa Gen Z waliuawa, wakuwe address. So mimi ninashukuru vijana wa Embakasi wako na mimi sana, na vijana wote Gen Z, hiyo power yenu tunaheshimu. Endeleeni hivyo hivyo, lakini itabidi mutulie. Saa hii ni mapema kwenu ati muende muchukue presidency. You'll be wasting your time and energy. Wakati wenu itafika. Yule mtu ako na haki apewe kiti uongozi. Na tena vijana, msimame kiti za bunge, msimame kiti za senator, msimame kiti za governor, na at least muwe na chama ambao ni chama ambao iko na nidhamu na chama ambao inajua kuendesha nchi. So you need to get experience. Vijana wa Egypt walifanya hiyo maandamano mpaka Egypt, vile baba alikuwa anatuambia. Ndio sasa wakati uongozi ilikuja hawakuja, ndio serikali jeshi ikachukua Egypt, na baba alikuwa anasema shauri ya hiyo kitu hakutaka Kenya ichomeke, ndio akaenda kuokoa Ruto. Sio Ruto ameenda kuokoa baba. Nataka watu wa Kenya wajue Ruto hajaenda kuokoa baba, baba ndio ameenda kuokoa Ruto.
Na mtu ako na swali?
Asante.
Hapana, iko sawa.